Naila. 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 Mwana. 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 Naila. Mwana. Naila.
Shoga yangu, sasa hii ndo picha gani?
Ndio hiyo kaposti ndugu yako. Mimi nimfanyeje? Sio jinsi ilivyo.
Yaani cheki picha ya utupu utupu kabisa hii.
Sasa utampangia mtu maisha? Maamuzi yake, huwezi kumzuia mtu.
Wewe inayepunguzaga mashoga asioeleweka.
Sasa mimi shoga yangu yule.
Wewe naye ukikaga muda mwingine mrekebishe. Naila.
Naila kapatwa na nini?
Naila. Kule Naila. Naila.
Mbona usemi ana nini Naila? Amefanya nini? Twende.
Hautaki kujichanganya kabisa. Maana ukijichanganya utarandaranda. Wakati boy from Tanga hapa kwako nimesha sanda. Hutakiwi kabisa kujichanganya kwa jamaa.
Maneno mengi hayajawahi kuvunja mfupa. Mapenzi ya kweli yanatoka moyoni mama. Huyu anaongea sana, lakini kwangu nitakupa mapenzi kwa vitendo, na hakika sitakupimia wala sitakupa nusu, nakupa nzima nzima.
Yaani huyu asikudanganye kabisa. Maana halisi ya uongo ni huyo jamaa hapo pembeni yako. Wewe ni mtoto mzuri, unaendana na mimi. Kwanza cheki chini mpaka juu, baby face. Yaani unapendeza hata ukivaa night dress. My future plan, you ready to die. Kwako sipingi chochote, sikatai. Nipe mapenzi ya Kidigo mixer bara na pwani. Sijui umenielewa mama?
Hizo lake anajua kusifia lakini hajui kutunza. Wewe mwanamke mzuri bana, unahitaji matunzo ujue. Mimi nitakutunza. Hapo uzuri uliokuwa nao nitafanya kila namna kufanya unaongezeka, unaongezeka maradufu na ulivyo sasa.
Dada nisikilize. Yaani huyo haendani kabisa na wewe. Kwanza umeona hiyo rangi yake? Mtu mweusi kama huyo unampeleka wapi? Alafu sichojua sasa, usije ukaniangalia hivi kwenye macho ya kawaida ukaniona mimi mweusi, mimi kimoyomoyo ni mweupe. Yaani mimi mweupe kabisa. Sijui umeelewa? Kwa sababu mimi mama yangu mweupe, baba yangu mweupe. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi asili ya weupe ninayo. Lakini huyo hata ukifuatilia mfereji wa familia yao, weupe hakuna. Atakusumbua. Mimi na wewe tuendana kabisa.
Maneno yake tu yanaonyesha uongo. Kitu kimoja. Utamke kwa kinywa chako. Maana mimi nimeongea na yeye kaongea. Unanipenda mimi, unampenda yeye. Ila ningefurahi kusikia unanipenda mimi.
Haki ya Mungu, ajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Sasa Firauni mwenyewe ndio huyo sasa. Yaani huyu jamaa ndio maana halisi ya Firauni. Yaani ukisikia Firauni ndio huyo sasa. Yaani usijichanganye kabisa. Nipo hapa boy from Tanga.
Hivyo nyinyi mpo timamu kweli?
Kabisa.
Mpo sawa sawa nyinyi? Mtakuwa mmechanganyikiwa.
Sasa sikizeni niwaambieni. Sikutaki wewe, sikutaki wewe. Nadhani mnanisikia. Iwe mwanzo na mwisho mkanisimamisha tena mkaongea huu upumbavu wenu. Nadhani mnanisikia nachozungumza. Yaani sio mmechanganyikiwa nyinyi. Waone kwanza. Hawaoni hata aibu. Tena siku nyingine msirudie kuniambia huu upumbavu wenu. Tena mkome kabisa.
Sasa sikiliza mwana. Huyu niachie mimi.
Kwa nini usiniachie mimi? Nimalize kila kitu.
Wewe nisikilize mimi. Huyu niachie mimi. Alafu baada ya hapa sasa tutajua tunafanyaje.
Sawa.
Mimi sijui. Naila sijui ameingiliwa na pepo, sijui shetani, mimi sijui. Mimi nimekimbia zangu nimwache hapo na mwana.
Yuko wapi mtoto wangu?
Alikuwepo hapa.
Jamani Mungu, mimi mbona nieleleza? Mbona simuoni? Yuko wapi mwanangu mimi?
Mimi sijui alikuwepo hapa.
Naila mama umeenda wapi? Namtafutia wapi mimi Mungu wangu? Yuko wapi? Mbona hapa hayupo? Yuko wapi?
Alikuwepo hapa na mwana.
Sasa mbona hayupo? Naila mama. Nisaidie. Hayupo. Wapi mwanangu yupo?
Alikuwa pale, mimi niliwacha pale.
Una uhakika kweli ulimuona pale wewe?
Ndio tulikuwa wote.
Alipatwa na nini?
Mimi sijui kaingiliwa na mdudu gani, mimi sijui.
Mwanangu jamani. Mama yangu mimi. Mtoto wangu mimi jamani. Mungu. Tukamwangalia huko. Umesema alikuwa na nani?
Alikuwepo na mwana.
Jamani, twende nikamwone mwanangu, labda yuko kwa kina mwana. Mungu wangu mimi mtoto wangu.
Meza. Nanumiza. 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 Nanumiza.
Mama mwana, vitu wanavyoposti siku hizi mtandaoni vya ndani ni vizuri vyote.
Shoga yangu usiniambie.
Hebu angalia kama hivi vyombo hapo viko set.
Wewe.
Hotpot hizi, rice cooker hii hapa.
Hebu kwanza, hebu rudisha kwanza nyuma, rudisha.
Sawa.
Ah, hotpot ni nzuri.
Yaani nzuri. Zimependeza nikiwa nazo ndani hizi hadi la.
Wewe shoga yangu wewe acha tu, nitafanya juu chini nakwambia shoga yangu, nitazinunua tu hizo.
Angalia na hizi sahani.
Wewe
Hata zikikaa ndani ya kabati.
unaona?
Pambe.
Hey. Ah, shoga yangu. Fanya tu vinunue.
Tufanye hivyo. Ndani kwa wenzetu sasa ukienda unakuta kuna vyombo pambe vinapendeza.
Hey.
Habari dada.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Samani. Mwana nimemkuta?
Kulikoni? Kwema kweli?
Kwema. Unaweza ukanitia? Mwana. Mwana.
Njoo.
Ame. Unajua sikuelewi wewe. Eh? Mara huku, mara huku, mara huku wapi? Yaani mimi nilikuwa najua. Au uko makini kabisa na mtoto. Na ndio maana sikutaka kukupa mtoto wangu wewe. Twende bwana, changamka bwana.
Mama Naila kapoteza mwanae. Kiukweli hii inasikitisha sana. Kaja hai hai. Kafika anamuuliza mwanae. Kwanza kamuuliza mwana. Mwana yupo. Kabaki anashangaa tu. Kumbe mtoto kapotea. Mume wake anafoka.
Unajua Simba Chai, haya maswala yanauma sana. Mtoto kupotea inaumiza sana. Nimesikia jinsi jamaa alivyokuwa akilalamika. Sio kisa jamaa analalamika eti kwa sababu yeye anashinda kazini mtoto yupo nyumbani. Hapana, isipokuwa mtoto anauma. Umeona? Mtoto anauma.
Na kweli mtoto anauma sana. Yaani kwa mfano kama mimi mwanangu, mtu hata akimpiga kibao tu kinauma.
Unajua haya mambo kwenye jamii yetu yamekuwa ni mageni sana.
Kwa unavyoona angekuwa amemchukua mtu. Aya aisee. Hapana, wewe ukapotea. Mimi nachoona tumuombe kwa Mungu mwanae apatikane akiwa salama basi.
Lakini pia tufanye ushirikiano kwa sababu yule ni jirani yetu bwana. Fanya ushirikiano, ukimuona huko basi utamwambia.
Sawa. Haina shida, tuzidi kuwajulisha na watu.
Haya poa. Haya sawa.
Haya.
Haya.
Unajifanya unajua kukimbia sana. Wewe endelea kunikimbia. Ila nachokuambia leo mimi namtaka mwanangu hapa. Upumbavu unaofanya hapa ndani ya nyumba kila siku nakukanya. Usimwache mtoto akatembea mwenyewe sehemu ya mbali. Usikii matokeo yake ni nini? Uzembe unaoleta, wewe ndio unasababisha mtoto apotee. Una uchungu na mtoto, ungemwacha mtoto adhurule. Wewe mwanamke gani wewe? Usijielewa. Sasa nakwambiaje? Leo mimi natoka, nikirudi mtoto nimkute hapa. Hii habari ya kutoka kurandaranda mimi kumtafuta mtoto mimi sipendi.
Ehe, vipi ndugu yangu?
Yaani ndugu yangu sina hata cha kusema. Nimemtuma mtoto wangu ana masaa 6 mpaka saa hizi hajarudi dukani.
Unasema ndugu yangu toka asubuhi nazunguka kutafuta mtoto? Kachukua mtoto sio kaweka wapi mtoto? Kaka kazunguka naye mara yeye mtoto sina sijui nini. Yaani hivi napita kutaabika kumtafuta mtoto mpaka saa hizi unaponiona.
He, na wewe.
Oh. Wewe acha.
Au wanaweza wakawa wote.
Ndo sijui. Nafanyaje?
Yaani leo huyu mtoto nikimpata, Sitaweza kuzungumza namfanya nini. Nitakachomfanya nitajua mimi.
Tupeane taarifa kama wako utamuona. Maana mimi ndo tunapita kuanjuka hivi.
Basi sawa, hamna shida.
Sawa, unasikia dogo?
Oya.
Mazingira kama hayo ndio ilivyokuwa namna hiyo.
Au sio?
Lakini mimi siwezi kukubaliana na swala kama hilo.
Ah, kweli maki najua bonge la issue chenzi yana.
Huo ni uzembe. Ni
Kweli brother, lakini kama ukijua tukio lishatokea. Au sio bwana? Mimi naona jambo la msingi ni bora ukatoa taarifa kwa mjumbe au ukaripoti polisi moja kwa moja.
Dogo sikiliza. Kwa muda huo mimi sina. Huo ni muda mchafu kwangu. Sawa? Huyu anachezea majikika tu mwanamke. Hakuna cha kupotea mtoto wala nini. Naenda kusema nini sasa please? Wakati mimi najua mchezo amecheza yeye. Yeye kama amefanya hivyo, yeye ndo atamrudisha yule mtoto. Mimi shida yangu ni mwanangu arudi nyumbani.
Ni kweli brother, lakini kama ukijua yule ni mwanamke wako. Si jambo jema kumwachia zoezi lote lile pale apambane nalo mwenyewe.
Kwa hiyo pumbavu afanye alafu mimi nisumbue kichwa changu. Inaingia akilini? Sifanyi ujinga kama huo. Sifanyi ujinga kama huo.